Zuchu ameamua kujiondoa kwenye lebo ya WCB. Sasa kabla hatujaendelea, acha nikusomee hiki ambacho ameweza kukiandika. Zuchu ameposti logo ya Wasafi FM alafu akaandika kwako Diamond Platnumz kiongozi. Akasema kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya mwili na akili, lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai ni jambo kubwa na la heri kumkomboa binti mwenye siku hapa nasema ngoja tusome vizuri kwa sababu hiki alichokiandika kina maana kubwa sana. Sasa ngoja turudie hapa, lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai ni jambo kubwa na la heri kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea, lakini nauliza, je, ni haki hiko kutumika kama silaha kwangu? Alafu akasema au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi? Nasibu, familia yako wana baya langu lipi ambalo wanaona ni haki wao hata wakiwa na mahojiano binafsi kutokuweka stara ya mambo yangu, na huwa wanahakikisha hawakuharibii wewe bali mimi? Akaendelea kwa kusema nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu. Inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu. Mungu yeye ndiyo hakimu wa mwisho. Asanteni sana, nashukuru kwa kuendelea kunibully na kuniharasi. Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi maombi yangu hugonga mwamba na kunatengenezwa content za kusudio la kunivunjia heshima, kuniumiza na kuharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na mwanamuziki pia, sijawahi kuona media yoyote inaniharasi kama ambavyo media ya taasisi yenu mmekuwa mkifanya. Sina cha kuwafanya kikubwa, nyinyi wenyewe, nyinyi ni wenye nguvu, na mimi amesema na mimi namshtakia Mwenyezi Mungu mwenye ukuu utukufu zaidi yangu. Zuchu anasema ninaye muamini zaidi ni Mungu. Asante sana, nashukuru. So haya ndio maelezo ambayo Zuchu ameweza kuyaandika kutokana na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii bana wamekuwa wakimsema sana Zuchu kwamba yeye na Diamond Platnumz wanatakiwa waoane na vitu kama hivyo. So hiko ndo ambacho kimeendelea kwenye mitandao ya kijamii na Zuchu amekasirishwa nacho, na yeye mwenyewe ameamua kuwaambia hivyo Wasafi, ni kama anawapa mkono wa heri. Na moja kati ya vitu ambavyo nimekuwekea mapema ni story ya Juma Lokole kuendelea kumlipua Zuchu kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba mimi ni mtangazaji, natakiwa kuendelea kuifanya kazi yangu kama kawaida, na kitu ambacho Zuchu ameweza kukiandika hapa inaonyesha wazi kabisa kwamba amekerwa kwa kiasi kikubwa sana na watangazaji wa kipindi hiko cha Mashamsham. Na kiukweli Zuchu amekuwa ni mtu ambaye hajapendezwa hata kidogo, kwa sababu ameweza kuongea mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo inatokana na baada ya Wanamsema kwamba anatakiwa afunge ndoa na Diamond Platnumz na kwa nini hajafunga ndoa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hizo zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na hususa yeye anasisitiza Wasafi wamekuwa wakimzungumzia zaidi, yani wamekuwa wakimchafua zaidi kwenye mitandao kuliko hata media nyingine. Yani media ya nyumbani ndio media ambayo inamchafua zaidi Zuchu kuliko hata media nyingine yoyote, ambapo huenda Zuchu anachodai alitegemea achafuliwe na media zingine na sio Wasafi, ila sasa imekuwa tofauti kwa sababu Wasafi ndio wanamchafua zaidi Zuchu kuliko media zingine. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho Zuchu amekasirishwa nacho na ameweza kufunguka, na ukisoma vizuri ni kama Zuchu anasema naombeni nijiondoe hapa kwenye record label ya WCB. Yani amechoshwa na kuwepo kwenye lebo ya WCB, anatamani aondoke kwa sababu yale ambayo anafanyiwa yamekuwa mazito sana, yale ambayo anatendewa yamekuwa, na amehusisha pia, ukiangalia vizuri kwenye statement yake kaihusisha familia nzima, yani mpaka anauliza familia nimeikosea nini? Hiyo ikimaanisha nini? Ikimaanisha kwamba haya maneno ambayo amekuwa akiongelewa ni maneno ambayo yanaenda mpaka kwenye familia, na amesisitiza kwamba mara nyingi akiongea na Diamond Platnumz, Diamond anabadilisha inakuwa content badala ya kuwa kitu ambacho yeye anakimaanisha. Kwa hiyo amechoshwa na kuendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye redio na TV ambayo ameweza kusainiwa kwenye lebo hiyo ya WCB. Kwa hiyo ni kama Zuchu ameamua kuwapa mkono wa heri WCB kwa sababu comment zimekuwa ni nyingi sana. Na nafikiri baadaye tutapitia comment na maoni ya watu, namna ambavyo watu wanatoa maoni yao, alafu sasa tutarudi tena hapa kuweza kuzungumzia hili ambalo linaendelea kwa sasa. Kwa sasa nafikiri tunavyoichambua hii statement ya Zuchu kuweza kuamua kuondoka WCB au kuandikia barua ya wazi kabisa WCB, hii inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna muda msanii anachoka, anatamani na yeye kuishi maisha fulani hivi. Yani sio kila muda mtu anatamani kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii, sio kila muda mtu anatamani kusikia watu wanamchafua au wanamtukana, wanamsema vibaya. Kwa hiyo kwa Zuchu ni kama amechoshwa na yale ambayo yanaendelea, lakini kibaya zaidi ambacho yeye anakilalamikia hapa ni kwamba watu pekee ambao wanamchafua ni watu ambao wapo kwenye ofisi yake, yani sehemu ambayo anafanya kazi ndipo ambapo wanamchafua. Kwa hiyo Zuchu hii imemkera vibaya sana na imemuumiza sana. Kwa hiyo tuseme tu kwamba inatosha kabla hatujaendelea kusoma comment za mashabiki ambao wameendelea kumpa pole Zuchu, lakini pia kaweka Insta story, kaweka na nyimbo, yani kaandika vitu vingi sana. Tumpe pole, lakini pia tusikilizie kile ambacho kitatokea. Diamond Platnumz atazungumza nini, kwa sababu kamtagi hapa, kammention, na ametegemea labda Diamond Platnumz anaweza akafanya jambo lolote, lakini ni kama inaonekana ameshawashtakia sana wafanyakazi wa Wasafi kwa Diamond Platnumz, lakini hakuna kitu ambacho kimeendelea. So hilo ndo ambalo Zuchu ameweza kuliacha leo mitandaoni na limekuwa kubwa sana. Nafikiri tubaki na hilo. Endelea kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter huko. Tutakutana tena baadaye. Zuchu kakiwasha, na chanzo cha mambo yote haya ni Diamond Platnumz kufunga naye ndoa.